Karibu. Hapa kuja na maji yako kabisa.
Kwani kuna ubaya?
Hakuna tatizo.
Samahani nimechelewa kidogo.
Ya kusubiri nilikuwa nataka kuondoka.
Hiyo ni nani nifanya?
Yaani mimi umenisahau, naitwa nani?
Mimi nasikia, mimi nasikia.
Sikuambia.
Maria.
Mimi naitwa Mima bwana.
Ah, mimi. Mimi sio.
Mimi naitwa Mima, ni tena wa benki ya CCB.
Mm. Wewe tela.
Ndio mimi. Ya, kweli.
Wewe ni tela wewe.
Sasa mbona unacheka?
Shangaa tela gani mchafu hivyo wewe ni tela wa wapi wewe? Hakuna tela iko hivi mchafu namna hii.
Kwani tena natakiwa avaeje?
Hauko smart hivi, wewe mwangalie hivi. Madude haya. Wewe ni mwenyeji wapi? Masai wewe. Wanakuamini wanakupa hela wewe. Kituko kabisa wewe. Hawalipi huko.
Kwani asinilipe?
Ovyo. Endelea.
Okay. Ni mtoto pekee katika familia yetu.
Kwa nini ni mtoto wa pekee? Unaona? Nilijua kutakuwa na sababu. Kwa nini wewe ni mtoto wa pekee?
Wenzangu wakufanyia kupata mtoto mwingine, ni mimi mtoto pekee.
Alafu
Na nimehitimu chuo somo ya biashara.
ngoja ngoja ngoja. Hapo achana na mambo ya biashara sijui chuo. Kwa nini wewe uko peke yako?
Wenzangu wakufanyia kupata mtoto mwingine.
Sio hakufanikiwa. Wewe ni shangingi. Shangingi wewe, shangingi tu.
Mimi shangingi, unaita mimi shangingi.
Sasa si uniulize nani?
Tuheshimiane bwana, tuheshimiane. Mimi na kazi zangu, mimi sio shangingi. Umesikia? Tuheshimiane.
Ah, ngoja ngoja, samahani bwana. Sasa kitu cha kusema sasa si nimesema ndio sio tu.
Wewe sio mimi shangingi. Umesikia? Eh, sio, kwani unaita mimi shangingi?
Mimi nilikuwa na sababu.
Sababu gani nakuita mimi shangingi? Kipi kitafanya mimi shangingi?
Hilo ndio swali. Wewe umetoka huko na kama kweli wewe ni tela, ungekuja very simple, ungevaa smart, lakini umekuja unaweka ma lipstick yao unakuja kunitega nini?
Kwani unaita mimi shangingi? Yaani sio kufanya mimi uniite shangingi?
Shangingi ndio, madude ngoja basi.
Na kazi yangu na nafanya kazi yangu nasikia kushika vizuri sana. Nakuta mimi shangingi. Samahani. Tuheshimiane. Samahani, samahani tuachane.
Ngoja ngoja, Mina, nisamehe ngoja. Ngoja basi. Mina, nisamehe samahani. Mina,
Sio Mina, ni Mima. Unanielewa? Vipi bwana?
Basi nisamehe.
Haya,
Samahani. Naomba nisamehe.
jana nishakusamehe. Okay. Sema usiseme.
Sitaki ulale na kinyongo, nisamehe. I'm sorry.
Nishakusamehe.
Kweli.
Eh.
Rudi basi.
Hapana, sisi tunakaa hapo. Tuondoke.
Basi nisamehe.
Nishakusamehe, siwezi kukaa tena hapo, tuondoke. Tutachafuana tena hapo. Tuondoke tu. Gari yako imebaki wapi?
Ha?
Gari yako imebaki wapi?
Gari yangu iko garage.
Eh?
Okay.
Sasa kupanda.
Si tuchukue tu bajaji dada yako.
Yaani mimi nikapande bajaji. Mimi, hebu niangalie vizuri kwanza. Wakunipandisha bajaji. Mimi bajaji.
Una ngoja, una nini hapa?
Na nini umejua?
Ngoja ngoja basi. Sio kitu gani mtoto?
Tishana aibu hapo kuvushana mawiki. Sasa nini? Ni nini ulikuwa unataka hivi kuniaibisha hivi uliziki?
Nilikuwa natoa kitu.
Unatoa kitu gani? Cha kwako, cha kwako.
Nina! Nina!
Naitwa Guy Mauki, wengi hupenda kuniita Guy. Sipo kama unavyoniona, ila inabidi niwe hivi ili niweze kutengeneza hela zaidi ya kujikimu na maisha. Si unajua maisha tena. Nilipokuwa shule kwa kipindi kifupi nilijifunza mambo mengi sana. Tuseme sikuwa na mvuto kwa wasichana sababu ya mwili wangu, sio nilivyokuwa kibonge. Hivyo nilitumia muda mwingi kuwafanya wasichana wanipende, kama unavyoelewa maisha ya shule, ila hakuna nilichoambulia zaidi ya vibao na matusi. Haki ya Mungu. Mdachi, Mdachi, Mlachi,
Oi, vipi?
umekucha ndugu yangu, koti lako hili. Marudisha koti lako salama, halijachanika wala halijachafuka ndugu yangu. 10,000 yako hii hapa. Nashukuru ndugu yangu.
Poa.
Tuseme maisha niliyopita ndiyo yamenifanya niwe namna hii. Of course, kila mtu yupo jinsi alivyo kutokana na maisha aliyopita, ila mimi naongelea hiki ninachokifanya. Inaitwa kutawala fikra. Naingia kwenye akili yako na kukufanya kama chizi mpaka unanichukia. Kwa jinsi hiyo, naruhusu ubongo wako urudishe kumbukumbu ya matukio mazuri uliowahi kuwa nayo na mtu anayekuthamini. Mwisho utarudi tu kwa anayekuthamini, na mimi nitakuwa natengeneza hela zaidi kukimu maisha yangu. Nisamehe, lakini inabidi nifanye hivi.
Wewe, gari ipo wapi? Huko ndani.
Wewe nipe habari ilivyokawa jana.
Habari, nikupe wapi? Tumechelewa bwana, watu ondoke bwana.
Kazi imejiunga lianza kusema kazi inakwisha. Wewe nipe habari hata muhtasari tu. Ah, mambo mengine watu.
Jana hii kwa balaa ndugu yangu. Mina amemtafuta mwanamume wake baada ya masaa 3. Nafikiri hii ni rekodi yangu mpya ya upatanishi ambayo sijawahi kuiweka. Ilikuwa ni balaa.
Unajua wewe una hatari sana. Yaani wewe ujue ni hatari tupu. Kama nakuona jana hata ngumi ulitaka kupigwa.
Sema ngumu, hata gari ningegongwa kwa sababu yule mtoto alichukia. Nilivyokuwa naongea naye mimi nikaona kama kuna kidude hivi kimeshuka namna hii. Ukivuta bwana, kumbe wigi likatoka.
Amina ngunilinde kukaya mpaka wivingi linilekuka.
Yule mwanamke alikasirika. Akapiga simu saa hiyo kwa mwanamume wake. Anamwambia hani, nimekumisi. Yule jamaa akanipigia simu, bwana, mambo safi.
Mchepo aliniambia hatari. Sema wewe, ila kuna kitu. Unajua inafikia wakati uache kutulumba chini, utulie, utafute mwanamke, umeona?
Mwanamke rafiki yangu. Hela yenyewe gani tunayolipa? Na hela gani unaweza kumtunza mwanamke wa watu? Sikumtesa tu.
Ah, unaogopa wote woga huo. Ifiki wakati usawi likipita, watu wanasema likipita si mbele. Muda huu kuna watu wanatamani kukaa na wewe, njoo opportunity hiyo. Bwana, twende.
Jamani, huu si muda wa kazi huu. Eh? Nyinyi wenzenu wako pale nje wanafanya kazi, nyinyi mmekaa tu mmekaa hapa mnapiga stori zenu za ajabu ajabu. Saa ngapi sasa hivi?
Ndio muda wenyewe, muda wenyewe.
Eh? Sasa mbona mmekaa huku?
Sasa sikilizeni kwa kitu kimoja. Msiletee masiala hata siku moja hapa. Kuna watu wanatafuta kazi kama hii na hawazipati hata siku moja. Nitapiga chini mmoja baada ya mwingine hapa. Nyinyi leteni masiala tu.
Kazi zinatafuta.
Mbwembwe, yani zote mbwembwe zile. Yani tulumba chali.
Cheki bosi, nikupendeza tumana njaa inabidi tuchune, yani napokutoa hai, yani dharau zote, dharau zile hela zote unaweza kumuona nazo hivi, inafika wakati msahau kama mtu alikuwa na hela. Mungu mchezo anakuacha utambe, lakini siku yake kama unakanchinja kuku tayari Mungu anapata basi yake, sio mchezo napokwambia mimi.
Lakini kila mtu ana shida. Sasa kama yule ana shida.
Shida hana yule wewe, hela lika wala yule pale na shida gani?
Kwa nini ana shida? Yule anaweza akawa na shida na matatizo kuliko sisi.
Suti likivaa ile wote valini.
Nimeambiwa wewe ni bingwa wa kurudisha msichana kwa
Hapana, siite bingwa. Inategemea na relationship hiyo iko namna gani. Unajua kuna relationship nyingine watu wanaachana, watu wamegombana, wamepelekana mapolisi huko, wamekwenda kwa mwanasheria, hawaongei. Hizo zinakuwa ngumu sana. Sijui ya kwako ikoje na tatizo lilikuwaje?
Kiukweli mimi nampenda sana huyu msichana, ila nimechemka, amenifumania.
Ndio.
Huo ndo ukweli, ila nitafanya kila linalowezekana nimrudishe.
Okay.
Yeah.
Labda nikuulize swali moja. Baada ya kukufumania, ulishawahi kuongea naye tena? Ulipata nafasi ya kuongea naye tena?
Nimetumia njia nyingi sana, ikiwa ni pamoja na ndugu zake, lakini amekataa kata kata kurudi kwangu. Wewe naongea nawe hapa ndio msaada wangu wa mwisho. Ukishindwa wewe, nimekuisha. Nahitaji huruma yako sana. Angalia hii nyumba sasa, niko peke yangu, huyu mama hayupo. Sasa hivi tulikuwa tunakimbizana humu, si unajua?
Kweli. Yeah. Sasa itabidi ugharamie mavazi kwa sababu wakati namfuata natakiwa na mimi nionekane kama mtu nayemiliki manyumba hivi na magari. Kwa hiyo mavazi yangu natakiwa yabadilike na ulipie, kuna charge nyingine nitakwambia za kulipia ili iwe rahisi mimi kumkamata na kufanya jinsi ambavyo naweza kufanya. Alafu kitu cha pili, napenda uniambie wapi anapatikana, wapi naweza nikampata kirahisi nikaweza kumrudisha kwako.
Hilo halina shida, nitalifanya.
Basi nafikiri ndio.
Ndio,
Asante.
nakutegemea kiongozi.
Aina na tati hapa ni ndio kiboko yako.
Nitakushukuru sana.
Tutatumia 442 na tutashambulia tukitokea kushoto.
Eh?
Mbona kama upo poa hivi?
Pia na kimeo kabisa. Kimeo kwenye 889 hiyo. Mimi baada ya lunch nitatoroka. Wakuuliza sema
Kwa utaratibu unavyokaa ntukuumo, si unajua? Ilikimba sambaa msambaa nsicheze ndumange njo lisababisha uje Dar es Salaam. Tatizo lako utoe ganji.
Tete ndugu yangu. Nitakuona.
Lakini utoe kila kitu. Sio ganji unavyotoa sinjo kekebwa mpango nzima.
Nitakuona.
Mwizi wewe. Naiba iba vitu vya watu pumbavu.
Mama, asante sana. Asante. Yaani hata sijui nikulipe nini.
Ukianzia na jina lako itasaidia tafadhali.
Naitwa Suzy.
Naitwa Guy.
Guy?
Yeah.
Oh, hivyo hivyo tu au
Hivyo hivyo GAI.
sijawahi kulisikia kabisa.
Basi kuanzia leo litakuwa linaanza kuishi katika fikra zako. Ulikuwa unatoka wapi?
Hata mimi nahisi hivyo. Au nilikuwa natokea saluni.
Na vibaka wakakumaliza. Pole.
Asante. Asante sana.
Business card yako.
Unafanya kazi kwenye kampuni ya usafi?
Yeah. Siku nyingine vibaka wakikuvamia nipigie. Nitakuja haraka.
Sijali. Asante.
Haya, kweli?
Asante.
Vipi, umeumia?
Unipiga sana rafiki yangu bwana. Kama mwizi kweli bwana.
Basi bahati mbaya baba. Chukua basi watu wasikuone hapa. Potea basi. Fanya kazi kubwa. Ndio wewe. Hela ngumu.
Naomba tusikilizane vizuri. Sitaki uzembe katika kazi, sawa? Nimepata taarifa kutoka kwa bosi kwamba kesho saa 4 kutakuwa na mkutano. Kuna ugeni mzito sana wanakuja kwa ajili ya mkutano. Kwa hiyo nataka kabla saa 4 vyumba vya mikutano vyote viwe safi kabisa. Mwenye majukumu ya masuala ya usafi kwenye ukumbi anajua. Sawa eh? Nyinyi hapo wawili. Nataka muhakikishe ukumbi unakuwa safi. Meza zitandikwe vizuri. Mambo ya
Bosi.
sawa. Kupa. Hakikisha garden zinakuwa safi kabisa. Sitaki kuona mazingira machafu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu anajua wapi aende na anawajibika na kitu gani. Kwa hiyo kila mtu naomba aende katika nafasi yake nilompangia. Fanyeni hivyo. Sitaki uzembe jamani. Irene, nifuate. Nifuate.
Swaiba, hivi nikuulize swali. Ulivyokitoa signi pale kunsigni bosi ulikawa unikusudia au masikudia? Zile ishara za kike, yaani wala mwanaume likikamilika ndandapo kutoa ishara kama zile.
Unaamsha maoka mgosi. Unaamsha maoka. Unataka kuamsha vitu, unataka kuamsha vitu vilivyolala.
Yaani unihika mambo mengine unaleta chilingo kutulumba chahe kunsema Swahiba.
Hivi mgosi unafikiri mimi nimekuja na fursa la nyanya hapa? Mmekuja na fursa la nyanya hapa mjini ukasema stendi yangu hapo shimo la udongo hapo. Mimi stendi yangu Ubungo, mmekuja na fanana wewe.
Kuna mshahara unaongezewa mshahara.
Sasa kama mtu wako kachelewa unategemea mimi mfanyaje hapa?
Ndio utoe ishara. Kuna mtu
Nimetoa signal ndio kwa bosi, wewe unasemaje kwani? Taiwe.
uchawi wa ngende natengeneza mwenyewe nakwambia kabisa.
Takuumiza.
Niguse uone mambo.
Unajua vizuri mimi.
Niguse utulumbe chehe mbinangu nikuoneshe mambo nilefuka.
Mimi nalima ngwe zaidi ya eka 30. Peke yangu mimi nalima. Mimi nalima kati yote. Wewe utaniambia nini? Unajua vizuri mimi.
Unanitisha.
Mmetokea Lushoto. Na siachi.
Unaona mti ulivyokuwa mrefu, unaongea maneno kumbe unaogopa.
Siachi.
Hata nikikusachi utakuwa umesholoa. Mimi njo wewe, maneno mengi mwanaume kuongea maneno kama haya.
Unicheke vizuri. Mambo mengine uniika pinangu nide kukaa, yani watu wengine unilekuka kutulumba chihe bonge swahiba uliza ntwala nzima newala kutoka Mpekenyela mpaka kuja na Chingwea Mwajuma mtoto Zuberi Alikiba msikiti uliza.
Halo wewe. Ukimaliza kazi hiyo unaoifanya, nataka uende ukafanye usafi floor ya 3 na ya 4. Sawa?
Sawa boss.
Your relation to me feeds my empty existence. I guess I choose what to see, 'cause I'm feeling resistance.
Asante Guy, unajua sehemu hii nzuri kweli, sijawahi kufika hapa.
So turn the lights on.
Hapa mimi ndio steering kwangu hapa, lakini pananikumbusha mbali sana
Never go now. So don't
Panakumbusha nini tena Guy?
na kitu kinaniuma. Tuache, tuache. Ah,
stay off. I know that I should walk away.
Nisikilize, naomba uniambie niko hapa kushauri.
Mimi Feel as the story of
nanikumbusha msichana mmoja ambaye nilimpenda sana,
I thought
lakini nikampoteza kwa ujinga wangu.
my happy ending. Sometimes
Ilikuwaje?
I get what I've been defending before the day fades.
Yaani kweli Nora ndio ulivyofanyia kweli ndio umeniacha?
I may just say goodbye, 'cause I can't say forever.
Kwa tunakaa naye hapa, tunacheka, tunazunguka hapa, tulikuwa kama kumbikumbi jamani, haki ya Mungu.
So don't breaking my own rules.
Lakini sasa hivi mimi hapa ndio niko peke yangu.
I know that I should walk away.
Guy, please.
Kwa kweli naumia sana,
No, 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 no.
kwa kweli naumia sana.
As the story
Wakati mwingine natamani siku zirudi.
Come on boy. Please, usilie.
Unajua Suzi, nasikia uchungu sana. Unajua mimi na Nora tulikuwa tunapendana sana,
I know
lakini kitu kidogo tu kimetufanya tukose mambo yote mazuri ambayo tuliyapanga.
someone
Ni kitu gani hicho Guy?
as
Nora alinikuta na msichana,
my life.
lakini hakujua kwamba yule msichana ndio alikuwa na. Nijaribu sana kumwelewesha, lakini
Kwa hiyo ina maana alikufumania na msichana?
kumkuta mwanamume na msichana sio maana yake kumfumania. Tulikuwa hakuna tunachofanya, tulikuwa tumekaa tu, tulikuwa hakuna tunachofanya. Na nilijaribu kumwambia Nora hicho, kamwambia Nora, hujanifumania, umenikuta tu na msichana.
Sasa huyo Nora yuko wapi sasa hivi?
Amezunguka tu. Kuna wakati nilikuwa nasikia habari zake, lakini sasa sisikii kabisa. Nasikia sijui aliolewa, ameolewa na mwanamume, akakaa naye kidogo, yule mwanamume naye akamwacha. Mimi ndo nilikuwa chaguo lake, Mungu alinipa yeye. Mi maisha yangu yameharibika, na yeye maisha yake yameharibika kwa sababu ya kitu kidogo tu, kutosameheana. Hakunipa hata nafasi ya kunisikiliza.
Lakini Guy, kama kweli ulikuwa unampenda Nora, kwa nini hukujizuia kukutana na huyo msichana wako mwingine ulikuwa unampenda?
Unajua, wakati mwingine mambo yanatokea bila kufikiria. Kwa nafikiri mi ningejua kwamba nitakamatwa ningekaa na yule msichana mwingine, lakini mi sikujua. Nilikuwa nimekaa naye hapa, tulikuwa tunakumbatiana naye hapa kama Wahindi, mpaka watu wanatuita Wahindi. Sasa iko wapi? Sijui uko wapi Nora sasa hivi. Tumeachana na Nora kwa sababu ya kusameheana. Kwani angenisamehe au kunisikiliza angekufa. Yeye hana raha na mimi sina raha. Iko wapi sasa? Sijui mkoje wanawake. Kwa nini unashindwa kumsamehe mtu? Kumsamehe mtu sio kuonekana mjinga, ni kurudisha mapenzi.
No, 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 no. No. Ah, ah, please, nyamaza. Kuna watu hapa, usilie.
Mimi nimekosa naye amekosa kwa ujinga wetu.
Basi najua inauma, na mimi naona bora tu tuondoke hapa. Mimi sifurahi kukuona ukiwa katika hali hiyo.
Anashindaje kunisamehe?
Tuondoke
Anashinda nini mimi kunisamehe? Sisi mnasameheana, mnaanza upya maisha.
basi, tuondoke basi, yaishe.
Sasa kwa nini Nora hataki kunisamehe?
Let's make a night to remember. Nimeipenda sana ile sehemu.
Yeah.
Ni nzuri.
Yeah.
Guy, nyumbani ni hapa.
Yeah. Hapa
Yeah.
kweli
Kweli?
kuna mbwa hapa tena
Hakuna bwana.
eh?
Yeah. Sasa
Hebu njoo. Njoo huku bwana, mbwa asije katoka huko.
wewe ni mwoga sana.
Unajua nikikuangaliaga hivi umefanana na Nora. Unajua hakuna kitu kizuri kama vile wapenzi mkigombana halafu mnapatana kwa haraka. Lakini yeye sijui alikuwaje, lakini mimi simlaumu. Mimi nadhani shetani alimtawala.
Una maana gani kusema shetani alimtawala?
Ndio wanavyosemaga, wanasema watu wakipendana sana, basi shetani anaingia kwa mmoja wao, halafu akishaingia kwa mmoja wao anamfanya moyo wake unakuwa mgumu, hataki kumsikiza mwenzake wakigombana, ndugu, marafiki wakimshawishi kwamba unagombana na mwenzako, yeye anakataa. Kaa basi uelewane, yeye hataki hata kumsikiza mwenzake. Mwisho wake mnaachana moja kwa moja.
Okay. Listen guy. Naomba nikuache. Usiku mwema. Okay?
Ah, Suzi, usiniache kama Nora.
Guy. Nitakupigia baadaye.
Nora wangu mpya. Yaani hata kutembea kama Nora jamani. Nora. Nora. Nora wa wapi wewe? Umbavu. Nyama kwa
Swala kaka, katika maisha yangu nimekutana na watu wana vipaji, ila kipaji chako wewe ni cha ajabu. Hebu nifahamishe, ulifanya fanyaje vile?
Sasa nikikwambia tena, sio unaharibu biashara hiyo, si ndio siri ya kazi ndugu yangu. Cha kushukuru ni kwamba huyu mwanamke amerudi. Kinaanza kutoa siri ya kazi tena bwana.
Haya, basi tuendelee kunywa, kula, tusherekee. Mwanamke ambaye nimempenda amerudi. Cheers kidogo.
Cheers.
Cheers for my baby.
Bwana,
Ndio.
tunaweza tukaongea kidogo, tutoke labda mahali hapa tuongee kidogo.
Kaka, hebu naomba niache na kiongozi hapo mara moja.
No. Is everything okay, bro?
Cool.
Are you sure?
Usijali.
Okay, subiri basi hapo nje.
Poa.
Mimi kazi ya kubadilisha watu nimefanya muda mrefu sana. Ila katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke kama Suzi.
Mzuri sana.
Huyu mwanamke wako huyu ni wa kipekee sana.
Najua.
Yuko tofauti sana. Siku moja tuliyokaa naye imetosha kuonyesha kwamba huyu ni mwanamke wa kipekee. Na kuomba, niko chini ya miguu yako, usije ukafanya kosa ambalo umelifanya. Tulia.
Ah. Shit happens bro. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume, ila huwezi kulibadilisha. Alafu mimi kama mimi sijui mwanamke mmoja sijui nini nini pia sijazoea kiukweli. Mimi nimezoea tu.
Umeelewa?
Umezoea kuchukua huyu, kuchukua huyu, kuchukua yule.
Simba, Yanga, Mtibwa.
Kwa hiyo kutulia naye peke yake haiwezekani kabisa.
Hiyo ngumu.
Sasa huyu mwanamke si atakukimbia sasa.
Na look, kumpenda nampenda na nitajitahidi kwa uwezo wangu kumlinda. Sio kama hivi. Alikimbia, nimehangaika, nimehangaika, nimekulipa. Leo tunasherehekea hapa.
Kwa kweli mimi nataka kuambia tu kweli kwamba umenilipa, sikudai, nimeenjoy, pata hela yangu, nimekula, nimekunywa. Lakini ikitokea ukigombana naye tena ukifumaniwa, usije ukaniita. Kwa sababu kwa kweli mwanamke kama yule, kama ni mimi niko naye, jinsi alivyokuwa na discipline vile, sihangaiki. Lakini kama unamwona ni sifuri, mimi kwa kweli umenikera.
Hapana, mimi nitajitahidi. Nitajitahidi kumchunga, hiyo kitu haitatokea tena. Sijui 442, sijui kuanzia kulia, kushoto, haitakuwepo. Wala hata usijali. Lakini mambo mengine yataendelea.
Kudokoa dokoa. Ah, basi.
Basi vipi na ndio kwanza tumeanza kwa kinywaji.
Ah, hapana. Nashukuru, hapana.
Guy, hapana.
Hapana. Hapana. Mimi napenda watu wanajiheshimu.
Usifanye hivyo. Umechukia?
Siwezi mimi kuhangaika kumtuliza mwanamke kwa sababu ya hela zake.
Nikwambie kitu.
Hapana, hapana.
Basi nisamee.
Hapana ndio.
Hakutakuwa hiyo mambo.
Hapana ndio.
Sasa urudi guy.
Hapana.
Kaliona.
Please, why you are doing this?
This is not the type of life that I'm going to live with, okay? I've heard enough of this for today.
Why you are doing this thing to me?
You know what, Steve, I've just realized that I'm so tired of this, okay? I can't handle this anymore. And you know what? I'll just go home.
Where are you going, Sasha?
I'm going home, Steve. I'm going home. Huh?
Yeah, please don't do this thing to me.
I just can't live in a life like this.
Please, Sasha.
Embarrassed every day. I can't live in a life like this. Do I have to argue with you every day? Is this the type of love you're telling me you love me? Huh?
I love you, Sasha.
You love me by doing this? Usiniambie haya ndio maisha ambayo tutakuwa ninaishi kila siku katika ndoa. And you're telling me to meet your parents.
I don't want to argue with you.
Did you want to listen to me?
Yeah, Sasha!
We always argue. This is not what I need, Steve. I don't need arguments. I get tired, okay?
Sasha, where are you going, Sasha?
Bajaj.
Sasha, let me take you home, okay?
I'm not gonna argue. You take who home? There's a Bajaj. And I'll go with it. Thank you.
Please.
Oh, by the way, do not call me tomorrow, honey, okay? Kila siku mimi na wewe ni kugombana. This is the type of love that I should be living every day.
Please, Sasha.
Look, the whole world is looking at me.
Please, please, Sasha.
Do not please me.
Please, Sasha.
You're embarrassing me. Can't you see that?
Please don't touch me like that.
Listen.
Sasha, at least let me take you home.
No, no, no.
Sasha, please, Sasha. Sasha, Sasha.
Nisikizeni vizuri. Nataka kuambia kitu kimoja, sawa? Yoyote atakayethubutu kuchelewa kesho namkata mshahara. Kama mnaona mimi natania, mtu athubutu kufanya hivyo. Kwa sababu mnaona kuna mambo ya kuzoeana zoeana hapa. Wakati mnakuja kuomba kazi, mlikuwa mnakuja kwa unyenyekevu, pole, kwa utaratibu mzuri kabisa. Sasa naomba tusiletane masiara katika kazi.
Where? Joe.
Yes, boss.
Now tell me, what is your responsibility in this company?
Boss. Nafasi yangu kusimamia usafi.
Now, you are the supervisor of cleaning, is it?
Yes.
Have you ever been in my room? Have you ever been there? Have you seen that mess? How many times I have to tell you? Mara ngapi, tell me.
Mara nyingi unaniambia.
Ah, mara nyingi. Now, sikiliza me. Carefully, okay? Sikiliza. I'm telling you last time this, and you are listening this. You, your workers, and me. The contract is finished. I don't care. Too much.
Boss. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Naomba nichukue nafasi hii kuomba msamaha pamoja na wenzangu wale. Na kuahidi hatutarudia tena uzembe kama huu. Tutakuwa makini sana.
You are talking, talking, talking too much. I'm tired of it. Okay? You and you all Listen me. You all been fired. I have already talked with the other company. I'm bringing new faces in here. Go.
Jamani, nadhani kila kitu mmekisikia. Sawa. Kwa kifupi, hatuna kazi. Kampuni yetu imefutwa mkataba. Tunaona vizuri?
Wacha mimi niongee naye.
Eh?
Wacha nijaribu kuongea naye.
Ukaongea na nini? Ina maana vitu vyote alivyozungumza pale, ina maana hujavisikia wala hujavielewa.
Labda alikuwa anatania tu. Unajua bosi, hata mwanamke kama ataolewa kwa mdundiko, talaka anatolewa kindundiko. Kazi tulivyopewa silikawa na mkataba, na utatapochishwa kazi tutapewa mkataba.
Ingia. Come in. What? Dakika mbili.
Yeah.
Are you deaf? I have talked with your supervisor today. You were there. You've been fired. I'm not discuss this thing with you. Leave my office.
Boss, nisikiza kidogo, sio kuhusu hiyo.
Ya nini?
Ni mambo mengine, it's other thing.
Nini?
So, ni kuhusu Sasha.
Sasha?
Yes.
How do you know her?
Huh?
How do you know her?
Boss, kiukweli mimi nilikuona juzi wakati tunagombana na Sasha pale Shell. Umepita pale ukawa unagombana naye, nilikuona.
You must be mistaken.
Umepita boss na gari yako ile nani Discovery 3 umetaka kunigonga.
It's not your concern. Just leave. I'm not going to discuss these things with you. Who are you?
Akaja na kibajaji kabisa boss pale.
Sawa, leave. I'm not going to discuss this thing with you. Who are you? Who do you think you are? Coming in here and telling me with this.
Sasa amekwisha mheshimiwa.
Okay, just leave. Hey, where? Where? Subiri, subiri. Nipigie, what's in your mind?
Huh?
What is in your mind?
Mr. Steve. Me guy.
Ndio.
I can help ku Sasha kukua kwako. Back to you, Sasha.
What do you want from me?
Sasa jinsi ya kumrudisha ni mpaka labda tukubaliane, makubaliano, tufanye contract.
What kind of an agreement you are talking about? Tell me.
Sisi turudishe kazini, alafu Sasha arudi kwako.
So if you fail, what's going to happen?
Ukishindwa mimi niachishe kazi.
Why only you?
Sasa wale wengine wakati mimi namfuatilia Sasha, wale si watakuwa wanafanya kazi, mimi sina muda wa kufanya kazi, mimi namfuatilia Sasha. Kwa hiyo malipo ya wao ya mimi kumfuatilia Sasha ni wao kuniacha mimi nifanye kazi. Kwa hiyo sasa nikishindwa, ina maana nimeshindwa kuwarudishia. Kwa hiyo unanifukuza mimi.
You are clever, is it?
Eh?
You are clever, is it? Aha. Let me think. Let's say that we have a deal.
Huh?
Yeah. Do you hear me?
What did you what say?
Let's say that we agree. Okay.
Kwa hiyo umekubali?
Yeah. But you know, you have to be careful about this thing.
Yes, yes please.
Okay? Okay.
Kwa hiyo turudi kazini.
Hmm?
Turudi kazini.
Hmm.
Eh?
Yeah.
Back job, back job, job.
I'm going to take you back to job if you be successful about that, and I'm going to promote you.
Yes sir. Kwa hiyo watu wanarudi na wananipromote.
Yeah. To be the supervisor of the cleaning in this company.
Eh?
Hmm.
Nitakuwa supervisor.
Do this job, you will be the supervisor.
Sasa Sasha anafanya kazi wapi?
Sasha Is a very big fashion designer and she has a boutique in Oyster Bay. You can easily find her.
Ah. Mtindo, fashion.
So you are starting right now.
Ah, mimi mara moja tu.
You go then.
Sasa bosi, kuna tatizo kidogo, mambo ya transport, chips kula nini.
What you get? Of course, of course. Of course. As expected.
Eh?
As expected, how much? How much do you need?
Ai? Eh?
How much do you need?
Hayo yote tu ya kuanzia wewe ni bosi wangu.
I'm giving you this 30.
Okay, boss.
But if you fail, you hear me? If you fail, you'll pay me back double.
Asishindwi, sijawahi kushindwa bosi. Hata ingekuwa yeah.
Haya, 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 haya.
Thank you sir.
Safi. Rudishwa kazini. Mzungu amelainika. Safi. Yule akasemaje? Rudi kazini. Okay. Tuendelee na kazi. Upa.
Unajua mimi saiba yako. Lakini utipoondoka juu kwa juu wala kuniambia kitu nabaki kekebwe tu.
Yes.
Hebu nieleze ulichokiongea na mzungu. Mzungu ndio mpa Kiswahili gani?
Najua wewe mbea ndio maana nimekuvuta huko. Nimempiga Kiswahili tu. Si unanijua mimi?
Najua lugha ulikitumia ni lugha ya Kiswahili. Lakini wewe maarifa, hebu dadavua mambo ulimo maneno ulikimwambia mzungu yule mpaka kuwa laini kama gilisi.
Ngoja kwambie wewe ndugu yangu. Unajua weekend hii kama bahati. Tena bado nusu anigonge. Nimemshuhudia mzungu hivi kwa macho yangu anagombana na mwanamke wake. Sasa leo nimejua hamna kitu kingine chochote hii vurugu yote hii zaidi ya huyo. Mara ngapi anakuta uchafu, mbona apigi kelele? Kwa hiyo nikajua zile stress zile. Mimi nikamwendea nikamwambia mheshimiwa, mimi nitakuhakikishia mwanamke wako, nikamtaja na jina. Sasha atarudi. Basi kabishabisha pale, baadaye akalainika, tukakubaliana. Kwa hiyo nina kazi ya kurudisha mwanamke wa mzungu.
Lakini wewe jembe, yani kama kuchukua mpira zaidi ya Ukristiani ulivyokifanya mambo hapo. Mimi kichwa kilishaanza kunibanja, kichwa kimeshaanza kunibanja kusema yani kazi kuna mochipwani ni watu wote wameweka matako chini wale kusikiliza lie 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 kama malaria hiyo.
Pia kitu cha ajabu sana kimetokea. Yule mwanamke wa mzungu naye ni mwanamitindo.
Sio mambo yako nikitaka wewe.
Hey.
Sawa kuokota bolibo tu umeshaokota kwenye mwarobaini bolibo hii. Hatari hatari kweli.
Hai, ishakuwa balaa ya Mungu. Singekuwaje ise.
Hivi ulivyokifanya umefanya maarifa makubwa kweli. Bora mimi jembe lako ningepata kazi, lakini Msambaa yule ningekosa kazi. Watu wote wangekosa kazi.
Naye amenywea leo Msambali kwa ametulia.
Tai kuning'inia kama njusi hivi, nikasema leo mtaelewa hapa. Kazi ya akili imeshochanganyikana na njaa, yani hatari.
Ni mtu ambaye yani nanunua kila siku hivyo vitu hapo, sawa eh? Asa wakati naingia, I've ever been in a place ambayo yani unaingia sehemu mjui mtu and then abruptly mtu from nowhere anakuita, yani ile kugeuka hivi, Mungu wangu, ni mtu mkubwa Barbara. And I was like, okay, hi, nakujua. Unajua, Maki, I've never seen that person before, unajua? Akanifurahisha kitu kimoja, jinsi tu alivyonijibu, it was funny.
Aha.
Wewe ni Sasha, mwanamitindo, kila mtu anakujua. Yani God damn it, I was so happy. Unajua, umeshamwangalia mtu yani aliniacha, alinikosha in short.
Sasa kuchekesha nini?
And I was like, I don't know. Maybe it's the way anavyopanga line zake. I mean like, have you ever met wale watu ambao it's like wanajua wanasoma akili yako, saikolojia yako. Kabla hujajibu swali mtu ameshajua unataka kusema nini.
Anaitwa nani?
Well, I don't know. It's not important. Sikumbuki jina lake.
Sasha.
Karibu.
Unapajuaje hapa?
Najua si kwako, I'm so si kwako.
Gazeti mimi nanifuatilia siku nzima. Unatisha.
Nipishe nikae basi.
Anyways, utusaidie. Yeah.
Actually natarajia kuondoka kama siku 3 au 4 hivi. Sasa nikaona urafiki wetu usiishie kwenye sambusa tu. Sambusa na chai. Nikaona ni vizuri kuagana na kuondoka na mwenzako. Au kama nimekosea basi naomba unisamehe.
Hujakosea, but nafikiri ungekuwa umenitaarifu. Hatujawahi kuonana. Besides, sisi ni strangers. Umenishtua kidogo.
Hata na mimi ningekuwa katika nafasi kama yako, na mimi ningestuka kama wewe. Lakini nafikiri kama utapata nafasi, ni vizuri basi tukae sehemu, tukaongea.
I'm sorry, I still have work to do. Kama unavyoona hapa kuna kazi ambazo zinaningoja mimi nifanye. So, yeah.
Najua wana mitindo mko busy sana. Basi wakati mwingine ukipata nafasi, julishe na mimi.
Guys, excuse me just a minute. Yeah. Tell me come back. Get in touch. Wasiliana. Bye.
Sasha, huyu ndio yule ulikuwa unasimulia?
Yeah. Na huyu. Like amenishtua. I did not expect kwamba atakuja. Hapa nakuja. Natoka. Hapo.
Vipi Bisiri? Endeleaje?
Naendelea vizuri tu. Namshukuru kaka wako amenisaidia gharama za hospitali, maana ilikuwa ni kubwa sana.
Kabla Mungu atakubariki sana. Fadhali hata mmoja wetu basi anajiweza. Yeah. Mungu atakubariki sana kaka.
Baba. Pita wangu. Uko wapi?
Mama.
Hebu ona. Mtoto hajamwona babake miezi kibao. Na kama sio mama kuumwa, tusingekuona leo hapa.
Pita. Nenda ndani. Nenda ndani mwanangu. Asiondoke. Nenda ndani kavae gauni lako zuri kabisa. Alafu tutakupeleka mahali pazuri. Sawa. Haya. Ugumu wa maisha kaka, unafikiri mimi napenda?
Acha kusingizia ugumu wa maisha. Maisha kwetu sote ni magumu, lakini inabidi upigane gai. Hebu angalia mimi na familia, lakini bado naishi na mama na naishi na mwanao. Iko siku mimi nitashindwa.
Wanangu, nyie ni wanangu wa pekee. Sipendi muishi hivi. Baby, hebu angalia hali ya mdogo wako. Kama Mungu amekujalia uwezo wa kuweza kumsaidia mdogo wako, msaidie. Sababu hatuwezi kujua Mungu kwa nini amechagua kufanya hivyo.
Mama, umeshaanza kumtetea. Kipindi kile alipoacha shule, ni wewe tena mama ulimtetea.
Kasema sijui anataka kwenda kwenye mambo ya ubunifu. Mwangalie sasa. Hana mbele wala hana nyuma. Tizama masikio kwake. Huo ndio ubunifu.
Masikio anatoka wapi sasa? Mimi najua ndio nimeharibu, lakini nakuhakikishia kwamba mimi nitakaa sawa tu.
Gadi, kaka yako ana uchungu sana. Mimi najua wewe unajitahidi, lakini yeye lakini sasa kuna jambo kubwa sana hili la Rita. Rita sasa ana miaka 6, hajaenda shule hata siku moja, hata hizo shule za awali au shule za mwanzo hajaenda. Na ilivyo kama mtoto hakupitia shule ya awali, basi hawezi kuchukuliwa darasa la kwanza. Sasa hivi Rita ana mwaka mmoja tu wa kusoma hiyo shule, ili mwaka unaofuata asome la kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo lililopo, naomba ulifikirie sana.
Umekuwa mwanangu sasa eh?
Ndiyo, na miaka 6 sasa.
Miaka 6?
Lini baba nitaanza kwenda shule?
Hebu njoo hapa. Rita mwanangu. Shika. Shika, angalia itamwagika, shika vizuri. Karibu utaanza shule, sawa? Tutakutafutia shule nzuri, karibu utaanza. Na ukianza shule nataka nihakikishe unakuwa wa kwanza darasani. Sawa?
Baba, mama atarudi lini?
Mama karibu atarudi.
Tutakuwa mkibembea, mmoja kule, mmoja huku. Mama kule, baba huku.
Sawa. Tutakuwa tunakupeleka shule wote pamoja. Tunabembea mmoja huku, mmoja kule. Na mama na wewe. Kula baga na upunguze maswali. Umesikia Rita? Usiniulize maswali mengi sana. Mengine mimi nashindwa kuyajibu. Uliza maswali. Kuna mtu anakufundisha kuuliza haya maswali? Eh? Sasa mbona kila saa unauliza mama mama? Mbona mimi si nipo? Yaani mama unampenda kuliko mimi siku hizi. Kwani mimi na mama yako nampenda nani?
Wote.
Eh?
Wote.
Wote.
Nakuletea ndizi. Na mimi zitakusaidia na zitampeleka yuko shule. Kwanza kile mwisho. Mwambie Rita nimpende. Jali.
Ndio navaga kipuli.
Sikiza, nitafanya vurugu mimi, nitakwangua kwangua kweli kweli wewe.
Kwa ameukoko.
Hivi wewe msichana unatafuta kitu gani wewe? Unachotafuta mimi hasa unatafuta kitu gani?
Amepanic.
Nimepanic ndio. Kwa nini unaniambia mambo ndio nimepanic na nimepanic kweli kweli. Utaniambiaje mimi mwanamke una wazimu nini wewe? Nitakuvuruga mimi kweli kweli, nitafunga baa mimi. Nitafanya vurugu kweli, nitafunga. Nakwambia mimi mkorofi. Hakuna mtu yote kunizuia nikiamua kufanya kasheshe hapa. Unanichezea mimi?
Funga baa.
We unatafuta balaa na balaa unatafuta uliweza.
Guy, tufunge baa.
Sasha, mimi ni mkorofi. Nakuonyesha mfano kwa wenzako.
Haki ya Mungu Guy, tufunge baa.
Hivi Sasha unanifahamu vizuri mimi wewe?
Tufunge baa.
Nikuonyesha kwamba mimi nafujo.
Onyesha Guy, haki ya Mungu.
Wewe hujanifahamu.
Onyesha. Haki ya Mungu, mimi sijakufahamu, nataka unifahamishe. Tufunge baa. Deal, tufunge baa.
Deal na nani?
Sio, tufunge baa. Tufunge baa.
Hebu achana na mimi wewe.
Come on, tufunge baa. Tufunge baa, tuanzishe kitu afu tufunge baa. Come on, let's have a deal.
Ah, subiri. Unataka kuona baa kifungo?
Ndio, tufunge baa, Guy.
Subiri dakika moja tu.
Jamani, ndio tufunge baa nataka. Sasa sura ya ajabu, ndio nafunga baa hiyo. Ndio tumeanza hapo sisi kufunga baa.
Subiri uone vumbi. Yes. Ya kifalme.
Excuse me.
Yeah.
Bora nitazame.
Hiyo.
Kwa kipi?
Ametizama nani? Nani? Umekaa na mwanamke hata kucheka cheke amenuna, umemweka madundo gani? Kuna vitu gani? Wewe toka bwana, toka hapo. Huku wewe, toka hapo.
Kidodido.
Toka hapo bwana. Toka nimekwambia. Ha?
Kwa Goliati, kwanza na Daudi.
Mwache aje ni mwache aje nimtegue tu. Unalazimishwa kukaa na wanawake. Njoo ukae huku wewe. Wewe achana naye huyo, unazungumza naye wewe, toka hapa aguse. Toka hapa aguse aone mwanamume. Hapa panawaka moto, sio usiku. Hata mchana hujui utatokea wapi mwenda wazimu wewe. Hapa. Mwache sasa weka hapa, mwache aone vurugu. Haki ya Mungu nakutandika ngumi, unazunguka hivi kama paka. Amepigwa. Ushakuona paka mkongere wewe.
Nimekataa kwako.
Unacheka nini sasa?
Nimeamini wewe mtundu mpaka tumefukuzwa.
Lakini wewe ndio umesababisha tumefukuzwa.
Nani? Nani?
Wewe, wewe hapa unafujo sana.
No, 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 no. Hapana.
Kwa mwanamke mimi na vituko lakini una vurugu sana.
Guy, ni wewe hapo.
Halafu hivi nini maana ile neno sijui lazima uanzie kwa Daudi ndio ufike kwa Goliath? Maana yake ni?
Lipi?
Ile ulivyosema sijui lazima uanzie kwa Daudi ndio ufike kwa Goliath.
It's a normal word kwenye Biblia. Hujasomaga Biblia?
Like kwenye Biblia kuna hili neno I mean kuna hawa vijana wawili. Daudi is this small guy lakini mjanja ambaye ndo
Wewe.
Alafu Goliati ama Goliath ni kijana ambaye ni mbabe. Alafu ana nguvu ambaye ndo what?
Sasha, tuheshimiane bwana. Ndio hivyo.
Yeah.
Ya, nimeshawahi kusoma, nimekumbuka.
So mimi Daudi, wewe.
Goliath.
Nimechoka na viatu.
Vipi?
Nimechoka.
Ah, poa.
What? Nimechoka.
Sawa. Ah, usifanye hivyo.
Come on, nisaidie.
Utakamatwa bwana na maskari bwana sasa hivi. Mimi nashikaje hivi sasa?
Hatukamatwi. Shika hivi. Shika naye. Wow.
Alafu nakuzungusha maskini mrembo.
Nani mimi?
Gari yangu unajua ipo leo, iko garage.
No.
I wish gari ningekuja na gari.
Really?
Unatembea sana mpaka maskini unavua viatu.
No. Napenda kutembea kwa miguu. Besides, napenda miguu kuliko hata gari. So usijali.
Kweli.
Yeah.
Kuumini cha?
No. Kwa nini? Kwa nini natembea kwa miguu? Nani ambaye atanishika? Kuna mtu ambaye anaweza kaniuliza chochote? Hmm? Mbona unaogopa polisi?
Ah, acha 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 basi basi. Basi. Huko mjini. Hapo mbele hapo.
As if I care. I don't even care. It's a free walk. By the way, guy. Hivi uko hivi kila siku?
Kuwaje?
I don't know. Adventures. Fun.
Yeah, tena sometimes nahisi kama vile nitakuboa.
Crazy.
Seriously.
Me?
Yeah.
No. I love adventures.
Kweli.
Nini? Come on. Sishangae magari. Leo tutaenda kwangu kwa miguu mpaka tufike. No, come on. Guy, twende.
Kwako hapana, hapana, hapana.
Tutatembea mpaka tufike.
Usinifanyie hivyo bwana.
Ni hapo mbele, unaogopa nini?
Nitaenda kwako vipi huko mimi najua.
Salamu nyingi uje nebo jibabikile. Wewe bwana binali pamba yowe nambe mkwida. Ida ukoko. Salamu nyingi uje nebo jibabikile. Wewe bwana binali pamba yowe nambe mkwida. Ida ukoko. Salamu nyingi uje nebo jibabikile. Ah. Mbona umechelewa baba wewe?
Wewe acha tu ndugu yangu. Nimekutana na mwanamke huyo. Hatari. Sijakutana na mwanamke kama huyo. Huyo balaa baba.
Nehe. Yaani professional wewe mwanamke anakushinda. Hatari wewe.
Tuongea baadaye ndugu yangu, kwanza chai nimeshakunywa.
Saa 2 unauliza swala alfajiri. Saa 2. Mbona una matata matata kibonge wewe mtoto wa mwisho eh? Mbona matata tayari? Weke wapi?
Umeniandikia jina?
Alafu nimekwambia uflash mzungu mjanja. Utipomaliza umesema chali una flash tu. Kibonge hatari kweli.
Hello, hello.
Ah? Naona umeingia na furaha, bashasha.
I love it.
Hebu tushare wote hizi furaha.
I'm just happy. Nimefurahi tu. Na furaha ya leo, I'm so sorry my darling, we can't share.
Na habari zako mpya nzuri nzuri nzuri. Bwana wako akupigia simu.
Okay.
Sikiliza sasa. Steve kapiga simu kwenye simu yako amekukosa. Akapiga kwenye simu yangu, hello. Nikamwambia hello, how are you? Nikamwambia I'm fine. Can I talk to Sasha? Nikamwambia bado hajafika. Say hi to her. Nikamwambia okay, fine. See, sema amekumisi sana na anataka kuona.
Really? Anything? Miss Messenger shemeji.
Huh? Only that, hilo tu. Anyways, I guess it's perfect time ni mimi kuonana na Steve na kumwambia kwamba mimi na yeye tunaweza kuwa tu marafiki, ila mapenzi kati yangu mimi na yeye kushne. Well, because hatuendani. Hmm? Me and him are two different people. Okay? Mapenzi nayo yataisha, tunaona nani Exaggerated.
Sasha. Njoo, kuna kitu nimesahau kukwambia.
Boss.
Habari yako mama?
Yes, Mr. Steve. Vipi mambo yanaendaje? Maendeleo namna gani? Mambo safi?
Sio safi sasa.
Eh.
Sijui. Kidogo sana. Kidogo. Kweli.
Mimi najitahidi kumchanganya lakini bado hajakaa ile sawa sawa. Inamchanganya arudi kwako lakini tutafanikiwa. Wewe niamini mimi.
Yeah, Guy, I'm planning to send her a gift.
Yes.
What do you say?
Zawadi haitakiwi sasa. Zawadi sio. Mwache akumiss. Ukimpa zawadi hawezi kukumiss.
So what is your suggestion? Should I let her a time?
Suggestion
Maoni yako.
Ha?
Suggestion, maoni yako.
Au maoni? Maoni hapana, mwache kidogo, mpe muda. Mpatie yeye muda, yeye yule Sasha, mpe muda.
Haya.
Okay.
Haya.
Okay, boss.
Hey, guy. You just come.
Yes.
Chika, hey, dala dala.
Huh?
Dala dala.
Okay, transport. Dala dala problem. Na kosa saa nyingine napata tabu. Hata hivyo nitakuja kuona tuongee.
Haya. Haya, haya.
Okay, boss.
Haya.
Haya, asante.
Asante.
Nini?
Ganji kuona.
Acha bwana. Kila mtu anafanya gaji. Elfu chukua buku mbili nirudishie change. Transport hiyo.
Hata buku tano.
Eh?
Hata buku tano tu.
Mbona hela imetoka? Hiyo ya transport hii. Kazi ya watu hii tutafuatiliaje?
Hatari.
Thank you. Please, thank you.
Why are you sitting here?
Okay.
How are you? It's been a while. I'm very happy, no? It's been a while we didn't eat together. Mm-hmm. I've already ordered a drink for myself. Do you want to drink anything?
No, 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 no. Asante.
Thank you.
Well, I know it's been a long time and I've been a busy person and you've been a busy person at the same time. So I thought of calling you today so that we can hang up. And so I think it's perfect timing. Yeah. Anyways, I called you here today because I think I have something that I needed to talk to you.
Please, please tell me.
You know, when I look at you, I see this handsome man. Sometimes I wonder, how do people feel when they look at us, especially as we lovers? And then again, I come realize that all women in the world, any woman in the world will wish to have a man like you because you're this good person. You're a gentleman. You're so, so caring, you know?
Thank you. You're also nice, you know? I'm thinking the same thing for you.
Thank you.
Yes.
I needed to tell you something very serious today.
Do you want anything to tell me, please?
You know, I've thought about this for a while. I've thought about everything. And I think I need time because nikifikiria kila kitu kati yangu mimi na wewe katika haya mahusiano, I don't find myself so okay with it. And I thought it's only okay and fair if I let you know as well.
I mean, like being in a type of relationship that I'm not happy with, you know?
What do you want to say? What are you trying to say?
All I wanted to tell you that I prefer if you're friends more than lovers.
No, I'm trying my best. Seriously.
I'm sorry. I did not expect you to take this very positively. But at the same time, I don't think if it's okay if you won't respect my decisions.
Just know, I will always love you.
I'm sorry, Steve. I'm sorry to tell you that your opinion about my decision right now doesn't really matter. And I'm sorry. I've had to leave.
Ah, Sky. Karibu. Come.
Yes, boss.
Coffee, soda, anything.
No. Oh, asante sana. Haya. Vipi jana? Mambo yamekwenda?
It was nice.
Eh?
Vizuri.
Sasha amesema.
She said she missed me. Can you believe it? She said she wants me back.
Kwa hiyo mambo yalienda vizuri sana.
Vizuri. Kweli. Asante. You did a very good job. Very good.
Basi wacha mimi nirudi kazini boss.
Sawa. Haya.
Asante boss.
Haya, asante. Kazi njema.
Swahiba, mbona chihe sikuoni kama unachangamka hivi?
Niko poa.
Wewe swahiba wangu, nakuelewa vizuri tu. Hata kujaza leo wala.
Niko poa, sema labda uchovu chovu tu.
Unajua muda mwingine meneja anatukumbuka kweli. Umeona mambo haya? Kwenu lilikuwepo hili. Unalijulia hapa. Hatari wewe. Mchipo alikutumbula macho unaona pilau.
Unanitibua mgosi.
Kutibue nani? Kwa nini kutibue wewe vumbi? Mmezoea bada, utipo kula bada mpaka masikio yanaziba. Kula pilau katambe kwenu huko.
Basi nitakutumbua mgosi.
Untubue nani wewe?
Mgosi. Ina maana nyinyi mbona kwenu mnakula na nilizi? Nyinyi hamli nyinyi. Hamli.
Ile swaga tu. Umeona? Wewe ndio muda wa kula huu. Kula. Yaani utakupewa ofu unataka kuja kazini tukutaka pilau hii. Hata muda wa ofu unataka pilau. Siku tukufukuza kazi wewe. Hatari kweli, utalii hatari. Uandike barua ujaze ya bosi hata ugeuzishe. Pilau mchezo pilau.
Unanichechia nakwambia. Unanichechia?
We guy. Guy.
Smart.
Sasa unakuja unataka mwenyewe sikuelewi. Guy.
Hebu acha basi.
Mimi unajua lakini sikuelewi. Yaani mbona sikuelewi lakini.
Niache kidogo.
Yaani umekuja una mood mood tu, sije ukae hapa kwani kuna nini?
Swala lazima nije kaa. Sawa, mimi nakaa kwenye soda.
Mbona mambo ya ajabu?
Niache bana, mimi siko sawa.
Sasa kama uko sasa kitu yako kuchukulia. Yaani wewe hapo wekavu. Wafanyaje mambo ya ajabu namna hii wewe eh? Kama una shida na mimi si uniface kama vipi eh? Unakuwaje unafanya mambo kama ya kike kike, yani unafanya mimi kama mke mwenzako, wewe si mwanaume eh? Fanya unatoa ni shine mbele za watu wewe.
Wacha basi bwana.
Kama vipi ni kama una kitu na mimi sema. Unakuwaje unafanya mambo ya kike, wewe si mwanaume? Face bwana, ah.
Acha basi.
Wewe kavu bwana eh.
Hiyo kofia umepata wapi?
Sasa unapata hapo, wengine wanapata wapi bwana eh? Mimi nakaje pale na kuongelesha unitia mambo ya kununua, unafanya mambo ya kike tu. Wewe sio mnyama nini wewe? Ah.
Sasa acha bwana. Watoto wanakuangalia, acha vituko basi bana.
I don't care.
Nani kafundisha huu ni huu?
Nini?
Hivi.
Mwalimu wangu. Popote mtu anapokuwa na stress au amekasirika, akishakuchapa darasani, akiona umelia, anakuja na kufanyia kitu ambacho lazima utacheka. So kwa wasichana, kwa vile alikuwa ni mwalimu wa kike, alikuwa anavaa kiume alafu anakuja kike. I mean anavaa kiume alafu anakuja kama dume. So sisi tukaadapt hivyo hivyo.
Ah, hiyo hapana sasa. Basi, basi nitaongea. Nitaongea basi. Basi basi.
Really? What about this?
Acha
Unaona hivyo?
nimesikia hamna tena. Basi basi basi.
Kwa nimekununia unajua nilikuwa sitaki kuongea nawe kabisa, hujui tu.
Utanikuta
Guy, hey, unaenda wapi sasa? Eh?
Sema bwana, mtoto anakuangalia hao bwana, ngoja.
I don't care. Tukakae.
Wapi?
Pale.
Ngoja nakuja.
Really?
Nakuja.
Haya. Twende. Guy. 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 So, Guy, what was your problem? Like on a serious note.
No, nilikuwa na matatizo kazini.
So ndo ukaacha hata kupokea simu zangu. Like I've been trying to call you all that time.
Ah, nilikuwa tuna matatizo yangu ya kazi.
Hata kupokea like simu zangu.
Nilikuwa na stress bwana, tuachane na hayo mambo. Hebu tuwahi kazini mama, tunachelewa kazini.
On.
Kazini, wewe ni boss, mimi ni boss, right? Hmm?
Kwa hiyo
Wewe unalipa mshahara mtu, mimi nalipa mshahara mtu. It's a free world. There's no hurry, nothing. Nikuulize swali.
uliza.
Will you be honest with me? Utakuwa mwazi bila kujificha.
Nataka kuuliza nini?
Una girlfriend?
Ah, girlfriend wa nini bwana? Sina girlfriend mimi.
Come on. Come on. Angalia usoni. Tunakuangalia.
Sikuangalia. Watu wanatuangalia, tunaonekana kama tunafanya.
No, wewe ni jibu, una girlfriend au mke?
Sina, sina, sina.
Kweli? Hmm?
Sina girlfriend.
Okay.
Tumemaliza, tunaweza kwenda kazini?
Hatujamaliza. Mimi na njia moja ya kuprove kwamba una girlfriend ama
Ah, mambo.
No, come on. Ah, mambo kitosha na mambo nani?
Mbona una visa bwana?
Hakuna anayekuangalia.
Ngoja.
Ah, Guy, chill. Si umesema huna girlfriend. Ah, peace mama. No, tulia. Wewe umeshasema wewe umeshasema wewe just chill. Come on, chill.
Unataka nini?
Haijalishi. No, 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 wewe tulia, wewe tulia. Wewe ushasema huna girlfriend au mke. That means you're a free man. Huh?
Hamna hela humo.
Wewe tulia, ushasema huna girlfriend. Na kweli haina hela. Una haki ya kuogopa nisiishike. Oh, driving license. Unajua ukitaka kumjua mwanaume mwenye girlfriend au mke, his wallet speaks. Well, well. Na huyu mtoto ni nani?
Huyo mwanangu anaitwa Rita.
Really?
Na naomba ya picha. Naomba ni. Ana miaka 6 na naomba wallet yangu kabisa.
Anaishi wapi?
Ni vibaya sana kurusha hela hivi, kurusha pochi namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kupata laana, usicheke, alafu twende kazini.
Anaishi na mama.
Maswali mengine tutaulizana wakati mwingine. I'm sorry. No, naomba ni please.
Kwa nini hutaki kunijibu?
Tutaongea wakati.
Kwa nini hutaki kunijibu?
Naomba tutaongea wakati mwingine. Ah, umebaki mwenyewe.
Eh,
Karibu.
asante. Karibu. Shikamoo mama. Salama.
Karibu.
Asante.
Eh. Anaitwa Sasha, ni rafiki yangu. Kwa ndo mama.
Ah, okay. Nafurahi kukufahamu mama.
Karibu sana.
Asante.
Mambo mzima. Sasa umejuaje mimi nimekuja umekurupuka? Mimi sauti yangu unaijua. Auntie Sasha ndio.
Ma, bye. Jambo Rita. Asante, vipi? Mambo? Kapa.
Auntie Sasha anasema nataka kuja kukuona.
Wewe ndio unaitwa Rita? Rita nani? Rita nani? Rita gani? Mimi naitwa Aunty Sasha. Una miaka mingapi? 6. Au unasoma wapi?
Ah, bado niko shule.
Eti kweli binti hujaanza shule. Kwa nini? Eh? Ndio. Mhm.
Namaliza shughuli zangu siku ndio mimi. Bado
Utaleta kabumbu.
makelele kelele. Lakini nafikiri ataanza.
Eti Rita, utaanza hivi karibuni utafurahi. Unataka kwenda shule? Sasa utakuwa unasuka au unanyoa? Mama amekusuka hizi hapa. Nani?
Kunywa hayo.
Sema na nini? Si Umeona alivyofanya fanya hivi.
Mpaka mtoto angekunywa maji aliniletea.
Hata kwa ile niangalia angalia hivi kwenye
Mwambie mimi naitwa Rita Mapo.
eti naitwa
Rita Mapol.
eti naitwa nani? Hata watu wanakunywaga maji hivyo jamani. Eh? Au! Haya, kunywa maji vizuri. Maji ya chai chache kunywa kunywa, alafu ananichungulia kwenye glasi. Ndio. Hivyo umegundua ujanja wake. Akiwa kunywa maji anakunywa hivi, alafu anakuchungulia. Eti.
Angalia, anafikiri kwamba unamuogopa eh? Eh, tunamuogopa.
Siogopi. Kama unaogopa ile angalia. Angalia mimi. Dakika 5. Angalia. Ah, niangalie usoni. Yaani usiangalie huko wala huku. Niangalie jichoni, jichoni. Chini juu. Hapa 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 nakuona.
Ah, we.
Yeah, yeah. Anaangalia hapo anavusha macho. Ushaona yule mtu anaangalia. Alafu yaani kama anakuangalia lakini hakuangalii. Uongo uongo. Mm. Sasa kwa nini naongea hapo unaniangalia usoni?
Amependeza wewe unajuaje kama amependeza?
Akipendeza.
Basi mama.
Unamwangalia. Wewe ni mjanja. Eh, kwani si tu tukafanya ile ya pili and then the first one naweza nikaagiza kwenye catalog ya pili and all that, sawa. Alafu kama haitawezekana kweli, mnaweza mkaja tu kwa wakati huo, alafu
Dakika 2 amelala huyo.
tuongee baadaye kidogo, sawa? Eh?
Nashakimbia kwa?
Ya mama amemchukua ameenda kulala, kamelala kwa maskini muda mrefu mpaka nikahisi kanaweza walikuwa tumia gari hili hili.
Yeah.
Wow, wow. Gari hichi ndio kipaji chako najua.
Mm.
Hiki ndio kipaji chako. Ndio kuchora michoro yote.
Yeah.
Really?
Naonekana.
Yes. Ni kazi nzuri ndio. It's amazing. Ni nzuri sana. Oh my God. Mama angalia. Haujaistyle sehemu ndio narudi.
Yeah.
Mm.
Kwa mtu kwa hiyo.
Yeah.
Mm.
Za zamani sasa hivi ndio so kama unaweza kurudisha hii kwa sasa hivi ya I love this. Napenda hii kuliko zote. Kipaji tena najua. No, serious, una kipaji. Wow. Why, tell ilikuwaje?
Maisha, maisha fresh. Leo ndio kupika huku fresh.
Mm. Anyways, all in all, naweza nikachukua hii kazi yako alafu nikampelekea mtu ambaye I'm sure iwapo ataona kama nilichokiona kinaweza kupatikana kitu kizuri kwa ajili yako. I mean like wewe una kipaji hiki gani? Huwezi ukaachia kipaji mpaka hichi kiondoke. You can work on it, it's not late. Please.
For me, for me,
Thanks, babe. Tena mpaka naogopa.
kwa chini. Upige kipapai.
Okay. Iwe na fanya hivi. Sio kwa nguvu za kisela ile ya hivi.
Ya hivi.
Unafanya hivyo afu unafanya fanya hivi ile ya kisela. Twende.
Sasa. Kwa mkono, kwa mkono kama kandege.
Sio, Jamani, kwani Simba ipo alifanya ile sasa?
Yeah.
Nani?
Yes.
Iko wapi?
Mama yake Rita. Mara ya mwisho kumwona mama yake Rita ulikuwa Rita alikuwa na miezi, alimleta nyumbani akambwaga. Baada ya hapo sijamuona tena, sijamsikia wala sijui habari, sijui kwa wapi mwanamke, sijui.
Boring. So that means Rita hamjui mamake kwa sasa hivi.
Yeah, na ndio maana unakuta niliamua kukaa na bibi yake pia muda mrefu, sababu nilikuwa ni ngumu sana mimi kukumbuka. Hivi nikikwambia kwamba wewe ndio mwanamke wa kwanza kuja nyumbani kwetu baada ya mamake Rita kuondoka, huwezi kuamini. Hata Rita nimemuona ameshangaa, hajawahi kuniona na mtu vile close.
So that means I'm special. Huh?
Wewe mwanamke wa kipekee sana. Sijui nifusu
Utaniacha niwe karibu na Rita?
anything.
Mm.
Asante.
No, that we have to do is like this. You know, the toilets are very good, and I need that. You have
We need to talk.
Can you?
Yes, it's a nice surprise indeed. Steven, how many times do you have to tell you that you don't need to send me cards in my office, you don't need to send me flowers in my office, and you still do the same thing every day? Why do you love pissing me off?
Sasha, these are just flowers.
Yes, these are just flowers. But why can't you get it in your head in here? Huh? Why can't you get it here? That I'm not a girl of this. I'm not a girl of this. Listen to me. Iwe kalamu, penseli, maua, anything like bubble gum na kupenda thingy, not with me, Steven. Not with me ever again. Okay? Do you understand me?
I understand, but please. Don't no,
Unanitaka. Unanitaka. Is that what you're telling me? Listen to me very carefully. Just don't do it. Okay? Don't do it. I don't want it loud and clear to you. Wow, that time and I always Unafanya nini hapa?
Huh?
Unafanya nini hapa? Huh?
Hmm?
What are you doing here?
Tutaongea bwana baadaye.
No, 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 no. I want you to tell me right now.
What the hell is going on here?
Steven, can you please stay out of my business most times? Let me handle my business. Hmm?
Hmm. Your business.
Because I tell you what, he is my business.
You see, he's a just a worker in my company. He's a clean. Look at
He's your worker here. He's a cleaner. You really wish he was your worker. Guy, mwambie Steve hapo kwamba you own your own company guy. Tell him that he cannot employ you.
See,
Tell him.
tell me.
Mwambie. Mwambie kwamba una kampuni yako. Tell him that wewe ni mbunifu wa mavazi.
Tell me. You just look at me, my life. You just look at me carefully. Have you seen a boss with a more
Guy, guy, mwambie. Guy, just tell him. Mwambie una kampuni yako, guy. Tell him that he cannot employ you. Mwambie una kampuni yako. Just don't touch me. Guy, please. Guy, please tell him something. Tell him being a Mzungu guy doesn't qualify him to give you work.
Tell him, mwambie wewe ni mwanamitindo guy. Tell him your dreams. Please say something. Guy, please tell him. Tell him that you love him. Say something. Ongea, guy. Mwambie. Kwa hiyo ni kweli. Sorry, gani? Is this
Goodbye, sir. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Njoo. Njoo. I can see the things clearly, Mr. God. Did we make any things? What was our agreement? Hmm? You would be helping me, is it? Do you think that I'm so stupid? Do you think that well, I don't see what's going on with me? You fall into this trap. And you think that I cannot handle things myself, is it? So with the help of you, I own this hotel. So there's nothing to sorry. I don't want to see your face ever again. Do you hear me? Ever and never. Get out. Leave me. Enough. It's okay. There's no.
Unajua wewe mzungu juisi ndio ameshaitia ndimu. Sasa sio una gari, lakini gari kwa kiseli.
Na usijali, watu wanakufa bwana, itakuwa kazi bwana.
Sasa kazi wewe tena unakwenda kuomba wapi?
Maisha yapo siku zote. Nyie pigeni kazi. Kazi ndio kila kitu. Pigeni kazi wala msisikitike hivyo, kwa sababu hivyo sasa mnanitia uchungu, mimi nakosa nguvu. Nyie pigeni kazi, nyie ndugu zangu. Jamani, mimi naondoka. Pigeni kazi. Nasikia? Pigeni kazi. Piga kazi dada. Sawa, piga kazi. Sawa. Bwana ndugu yangu, usijali. Maisha.
Ah, hiki kikao cha nini? Eh? Si muda wa kazi huu. Sinaongea na nyinyi jamani, si muda wa kazi huu. Kwa nini muende kwenye nafasi zenu za kazi?
Tatizo sio kazi, yani hakuna mtu asifahamu kama mimi. Yaani bonge ni alikawa toiba, kila mtu anaelewa. Muda mwingine bora mtu hata ufiwe na mke, lakini sio mtu wako wa karibu. Yani
Kwa hiyo unamaanisha nini? Unataka kumfuata, si ndio eh?
mimi sijasema hivyo, unasema wewe kama nataka kumfuata mimi mtu.
Haya. Mimi naomba sasa hivi muende kwenye vitengo vyenu vya kazi. Nendeni mkafanye kazi. Nendeni mkafanye kazi bwana.
Kazi nakwenda kufanya, lakini yani hakuna siofahamu kama mimi imeniuma.
Basi kama inakuma fanya kazi.
Unajua muda mwingine
Fanya kazi bwana. Nini bwana mnataka kijinga jinga hapa?
kama kazi yenyewe mimi nimeshoga ile mtu, kila mtu anaelewa ni bosi aliukawa saiba wangu mimi, alafu mtu muda huo unaona kuja kunijambisha ne kiza kazi mimi kama kazi nimeshoga ile muda mwingine yani wala ya Mungu.
Sasha. Sasha, utaendelea kuwa na hali hiyo mpaka lini wewe? Hmm? Kumbuka kama kutokea ameshatokea na maji yakimwagika huwa hayazoleki. Cha msingi rudisha akili yako kazini. Umenisikia? Sasha, naongea na wewe.
You know, katika watu wote sikudhani kama Guy anaweza kanifanyia kitu kama hicho. I mean like, nikijiangalia na yeye alivyo, I mean, it doesn't add up. Of all people.
Sikia nikwambie Sasha. Angekwambia ukweli anafanya kazi ya usafi, sidhani kama ungemuelewa. Ha? Sometimes men wanadanganya kwa nia njema tu. Hata mimi angeniambia ukweli kwamba anafanya kazi gani ningemdharau.
Guy amenitendea kosa ambalo sidhani kama naweza kulisahau. Au sidhani kama nitaweza kulisahau. You know, I trusted Guy kuliko naweza kuamini wewe.
Cha msingi mradi umemwelewa na umeweza kumwamini na yeye amekuamini. Sidhani kama kazi yake inaingiliana na mahusiano yenu. Kwani ina maana yani anafagia namna hii eh? Anyway, usijali.
Vivu wewe wakula, tafuna basi. Nachukua ya kula uwe bonge kama mimi. Au utaki kwa bonge kama mimi? Mwenyewe hapo ulipo mnene. Chukua nyama. Kwa kwa.
Shikamoo.
Marahaba, habari gani?
Safi marhaba, jambo.
Salama.
Mzima.
Vipi, mbona mapema hivi?
Good news.
Haya.
Nimepata kazi.
Wapi?
Kuna kampuni kubwa sana ya fashion na mambo ya designing haya. Wamenifanya mimi niwe designer wao mkubwa kabisa. Na ni kazi ya kudumu mama hii, sio kibarua.
Mungu Mungu mkubwa, Mungu ashukuriwe mwanangu. Asante sana. Jamani.
Unacheka nini wewe? Eh? Afu hiki chakula unakula saizi wewe. Hivi hiki chakula ni nini? Ni cha usiku au saa ngapi? Saa 12.
Mimi sitaki kuwepo
Utakuwa bonge?
Sisi familia yetu wote mabonge, angalia mimi, angalia babako mkubwa, angalia mama. Eti au unataka kuwa kimbaumbau kama wajomba zako Wachaga wale wembamba, utafikiri nini sijui.
Mwanao anaogopa kuwa mnene huyo. Keshaona atachukuliwa na gari.
Kaa hapo ule chakula chako.
Deka mwanao.
Sana. Kaka yuko.
Shokuwa msela wangu. Unajua watu wengine wanaweza kufikiri mtu akiwa adui wala kuwa msela. Umeona? Gari hivi watu wa magari hawa, lift upige honi, lazima utipopewa lift upige honi. Gari la shemeji mtu anatamba tu, dada yake anapata tabu. Umesela.
Vipi mambo?
Safi bwana.
Wazima wazee.
Sela wake.
Mmepatana? Leta habari.
Mimi ningali kusema sema hapa, kumbe msela wangu.
Unaendeleaje vijana?
Kazi shega tu, maisha yanakwenda, tunashukuru Mungu.
Maisha? Ndio. Kazi inakwendaje?
Yaani tunaendelea vizuri tu kutokana hata msela sifukuzo yule.
Nani?
Yule alikawa bosi yule.
Kumbe mwaka mmoja shughuli.
Mwaka mkubwa mwaka.
Mbona unitafuti bwana?
Wala yani nilipopiga simu wala kupatikana, sijui hao ni mtandao. Nikipiga naambiwa naambiwa, nikipiga naambiwa, nikipiga.
Sasa sikiza bwana, tufupishe maongezi. Mimi nimekuja kukwambia kwamba kule ninakofanya kazi kuna nafasi moja imepatikana. Na kila nikiangalia ile nafasi wewe itakufaa. Alafu mshahara kidogo uko juu.
Unilia upenga pengaji yani nungu. Yaani nungu kama malaika na kuona kama umenishusha nyota ya jaa hivi.
Usijali, tuko pamoja. Sasa usisikitike basi, nafasi nyingine ikipatikana na wewe utakuja.
Mimi niko tayari. Niko tayari, hamna tabu.
Lazima tusogee kidogo, tusikae mahali pamoja.
Sasa msela wangu hata tukimwombea dua tu, hata tukimwombea dua inanitosha, yaani hata kazi wala.
Eh. Ah, usimwambie hivyo bwana.
Msela wetu huyo alikawa msela wangu.
Naona sasa mnapatana lakini vurugu hakuna.
Ile mesali alokitoa mesali kama apate tuzo hivi. Kusema wanaogombana ndio wapata nao na milima ionani binadamu ndio wanaonana kama hivi.
Basi acha mimi nikimbie kesho, basi nikija nitakutafuta.
Usiniache bwana msela wangu bwana.
Na nitakuchukua kesho, nakuja na kupitia, tunaenda wote kwenye ofisi, tunaanza kuanza kazi.
Hata hela ya kurekebisha ndevu hizi hakuna.
Hii nitakuachia.
Sela
Wewe ndio mtaalamu mwenyewe.
sio.
Taka basi tuonana kesho nyingine. Usihonge hizo. Tatizo sana.
Hela ya uchungu unaenda kumpa mwanamke wa kuhonga.
Basi tuonana kesho.
Sasa yule mwanamke vipi?
Yo.
Yule mwanamke na yule Sasha.
Sasha. Sasha simuoni bwana, sijui yuko wapi bwana. Kila nikifika pale nakuta wamefunga, nampigia simu sijui kabadilisha, hata simuoni.
Mambo ya Mungu, atapokuona hivyo atakupa msamaha, maana umekuwa mtu nzika kweli.
Wewe hujaacha vituko.
Yaani Mungu ntupinja wake. Poa sela wangu. Yaani Mungu mwingine. Yaani muno kumpola kalitimba shangali mangu.
Chini super extra limo.
Na sisi tutapata hivi.
Chema.
Kuomba dua tu, umeona? Pepo omba dua sana ndio Mungu anakupa. Sela alikuwa mtu wa Mungu.
Una gani kutingisika? Unajua hata mwili nao umeongezeka.
Anakuja.
Hata mwili nao umeongezeka.
Sela. Yaani Mungu kweli mkubwa, yaani msela wangu mtana naye. Hatari kweli.
Lakini mgosi, wewe mbona mimi nimepewa 20,000, wewe umepewa 40,000?
Aliyekuwa msela wake nani?
Wewe.
Sasa mbona unataka kutulumba machihe?
Mimi nilikuwa naongea tu mgosi, hamna tabu.
Hata hizo naona nyingi nitakuja kukupola hizo.
Usifanye hivyo bwana, rafiki yangu bwana, tumetoka mbali.
Ndipo kunyang'anya njoo utaache kidomo domo hivi.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Sasa umepata ganja ushukuru.
Ulikuwa na nani? Ah, ulikuwa na nani? Such. Ah, hello, sir.
Hello.
Mambo.
Poa. Umebadilika.
Nilikutafuta sana kusema asante lakini sikukuona.
Oh, I told you about the Fashion Week, remember?
Oh yeah, nakumbuka.
So, kuna Waswedish ambao walipenda kazi yangu and wakanipa contract ya miezi 6 and by the time walikuja it was that time of frustrations. So, I had to go.
Yeah, ulikuwa umechanganyikiwa. Hongera sana. Kwa hiyo ya umerudi moja kwa moja.
Mm-hmm. You see, so Tom is the best. So, yeah.
Na umejuaje Rita yuko wapi?
Oh, I passed by Mama's house alafu akanielekeza yuko hapa. And I thought maybe salimia kwanza Mr. so much.
Ah, umeenda kumwona mama?
Yeah.
Mm. Ah.
Dada.
Eh? Eh.
Okay. Twende tena. Come on, faster than that.
Tafutia shule nzuri karibu utaanza. Na ukianza shule nataka nihakikishe unakuwa wa kwanza darasani. Sawa?
Baba, mama atarudi lini?
Mama karibu atarudi.
Tutakuwa tukibembea, mmoja akiwa mmoja huku, mama huku, baba huku.
Sawa. Tutakuwa tunakupeleka shule wote pamoja, mabembea mmoja huku mmoja kule, mama anaenda.
Hi,
Ndio.
nafikiri nini?
Nakumbuka mambo mengi sana. I'm sorry for everything.
Nah, never mind. It's okay. It's another chapter of life, maybe. And who knows? Labda you can fungua ukurasa mpya if you don't mind.
Nimeipenda hiyo. Unaonaje twende tupite kwa mama kwa ajili ya lunch? Au una ratiba nyingine?
No, it's okay. It's okay. It's okay with me. I'm listening to you. Yes.
Mm. Let's go.